Historia imejawa na matukio na watu wengi mashuhuri, ikiwemo viongozi mbalimbali kama vile wafalme na watu walioshika nafasi mbalimbali. Kama ilivyo katika maeneo mengine duniani, barani Afrika walikuwepo wafalme, malkia, machifu, masultani na hata viongozi wa ngazi mbalimbali waliokuwa mashuhuri na wenye kuogopwa kutokana na nguvu walizokuwa nazo. Lakini kwa bahati mbaya sana, viongozi hawa na wafalme hawatajwi katika masomo ya historia mashuleni. Badala yake tunafundishwa kuhusu wafalme waliofanya mambo ya kijinga kama kubadilishana watu na vioo vya kujitazama. Lakini leo tutapata kujua jambo la ziada, kwani ifuatayo ni orodha ya watawala kutoka barani Afrika waliokuwa na nguvu kubwa katika utawala, kijeshi na hata kiushawishi, ambao yawezekana hujawahi kuwasikia. Video hii imeombwa na mtazamaji wangu Isaac Mduma. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya channel yako. Hivyo ingia katika channel yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765 535982. Namba 1. Sunni Ali Ber. Huyu ndiye aliyekuwa mfalme wa kwanza wa Songhai Empire, eneo la Afrika ya Mashariki ambalo kwa sasa linapatikana katika nchi mbili, yaani Mali na Ghana. Kwa kawaida ya wafalme hupenda kuteka na kupanua ukubwa wa himaya zao. Vivyo hivyo kwa Sunni Ali Ber, aliteka miji mingi na kuiweka chini ya utawala wake. Mfano, mwaka 1468 aliuteka mji wa Timbuktu na mwaka 1475 aliuteka mji wa Jenne. Aliweka sheria kali kwa wasomi wa Timbuktu, hasa wale alioona wanaweza kutishia mamlaka yake, na wengine aliwafukuza. Katika uongozi wake, tamaduni nyingi za Kiafrika, hasa zilizokuwa na imani za miungu ya Kiafrika, zilipata upinzani mkali sana, maana yeye mwenyewe alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu na hakupendezwa na imani za Kiafrika tena. Kuna nadharia mbili kuhusu kifo cha Sunni Ali Ber. Moja inasema kuwa alikufa akiwa anavuka mto Niger mwishoni mwa mwaka wa 1492, na wengine wanasema aliuawa na mtoto wa dada yake aitwaye Askia Mohamed. Namba 2. Askia Mohamed wa kwanza. Huyu alikuwa ni kamanda wa jeshi, pia mtawala aliyetokea katika kabila la Soninke katika ufalme wa Songhai mwishoni mwa karne ya 15. Ufalme wake uliimarika baada ya kuamua kuimarisha biashara kati ya ufalme wake na wazungu, pia Waarabu, na hivyo kupelekea kusambaa kwa Uislamu kwa kiasi kikubwa. Pamoja na hayo, alianzisha mfumo wa wafanyabiashara kulipa kodi. Pia alihakikisha anaongeza kwa upana himaya yake hadi kufikia eneo ambalo kwa sasa ni nchi ya Guinea. Alipinduliwa katika kiti cha ufalme na mtoto wake aitwaye Askia Musa mnamo mwaka 1528 na alikufa miaka 10 baadaye, yaani mwaka 1538 katika eneo linalofahamika kama Gao ambalo kwa sasa ni nchini Mali. Namba 3. Shaka kaSenzangakhona. Mtu huyu anafahamika zaidi kama Shaka Zulu. Alizaliwa katika jamii ya Wazulu huko Afrika ya Kusini mnamo mwaka 1787. Baba yake alikuwa ni chifu wa jamii ya Wazulu na mama yake aliitwa Nandi, alikuwa ni mtoto wa chifu jamii ya jirani ya Wazulu. Wakati bado Shaka akiwa kijana mdogo, baba yake aliwaondoa yeye na mama yake nje ya kijiji chao, hivyo akawa akiishi kwa chifu mmoja aliyekuwa na nguvu sana aliyeitwa Degezwayo, na huko akapata mafunzo ya kijeshi. Na baada ya kifo cha chifu huyo, Shaka akachukua madaraka na kuwa kiongozi mwenye nguvu sana, huku akiendelea kuwafunza vijana mbinu mbalimbali za kivita na kuandaa kuwa askari bora.
Moja kati ya matukio ya kikatili yanayokumbukwa aliyofanya Bwana Shaka Zulu ni pamoja na kuwalazimisha watu wote katika milki yake kuomboleza kifo cha mama yake, na kama ikigundulika hujaomboleza vizuri, basi kifo kilikuhusu. Inakadiriwa kuwa watu wapatao 10,000 waliuawa kwa kutokuomboleza vya kutosha. Shaka alikuwa na askari wapatao 45,000 na alitumia jeshi lake kuteka miji mbalimbali. Hata baadhi ya jamii ya Wangoni waliofika Tanzania walitokea Afrika ya Kusini wakimkimbia Shaka Zulu mwishoni mwa karne ya 18. Shaka aliuawa mwaka 1828. Namba 4. Idris Aloma. Idris alikuwa mtawala wa falme ya Kanem Borno, eneo ambalo kwa sasa zinapatikana nchi za Nigeria, Niger, Cameroon, Libya pamoja na Chad. Anakumbukwa zaidi kwa mifumo yake ya utawala, mbinu za kijeshi na msimamo wake juu ya imani ya Kiislamu. Baada ya kuanguka kwa falme ya Songhai mwaka 1591, Idris Aloma alibaki kuwa mfalme pekee aliyesimama kwa wakati huo kwa ukanda wa Afrika Magharibi, akiendesha ufalme wake kutokana na mkusanyiko wa kodi na ushuru unaotokana na biashara. Makao makuu ya utawala wake paliitwa Ngazargamu, uliokuwa mji mkubwa sana duniani wakati huo. Aloma alitawala kuanzia mwaka 1564 hadi mwaka 1596 na alifariki akiwa kwenye kampeni huko Beguirmi na akazikwa katika ziwa la Olo kusini mwa mji wa Maiduguri ambao kwa sasa upo nchini Nigeria. Namba 5. Behanzin Bowele. Mtawala huyu alizaliwa mwaka 1844 huko Abomey. Behanzin Hosu Bowele alikuwa ni mfalme wa 11 wa Dahomey tangu mwaka 1889 hadi mwaka 1894. Dahomey ilikuwa ni falme yenye nguvu sana huko Afrika Magharibi kutokana na biashara na pia ukubwa wa jeshi lao. Kwa wakati huo, Behanzin alikuwa akiongoza jeshi la watu 15,000 na jeshi la wanawake 5,000 waliokuwa wakiitwa Amazon. Mnamo Februari mwaka 1890, Wafaransa walivamia mji ulioitwa Cotonou kisha wakauteka. Bowele akaamua kuyapanga majeshi na kuyaamuru kupigana na Wafaransa, lakini walishindwa. Hivyo Bowele, kwa kuogopa kuuawa pamoja na watu wake, akaamua kusalimisha watu wake na kufanya mapatano ya amani na Wafaransa. Behanzin Bowele alifariki mnamo mwaka 1906 akiwa uhamishoni huko Algeria. Kuna wafalme wengi sana Afrika, lakini kwa leo tuishie hapa. Endapo utahitaji video ya wafalme zaidi, niandikie kwenye sehemu ya comment, na muda huu napenda kukukumbusha namna ya kunitumia maombi ya video. Ingia katika ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, ni follow, kisha niandikie ujumbe kuhusiana na video unayoitaka au jambo lolote lile, iwe salamu au ushauri. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.